Viongozi wanapanga timu alafu inashika nafasi ya pili kwenye Premier League, inashika nafasi ya imefika top 4 ya kombe la shirikisho kwa maana ya hapa Tanzania, imefika top 8 kwa maana no top 16, si ndio? Kwa maana ya Champions League. Hawa viongozi wanaopanga kikosi wana uwezo mkubwa sana, ambao nilikuwa nafikiri kama ungeniambia basi ungewashauri wasome na ukocha. Lakini mimi nafikiri Simba imeacha hayo mambo, hatujawahi kusikia haya malalamiko miaka nenda rudi. Makocha wangapi wamepita huko wakiwa pale? Nafikiri ni wawili au watatu. Na
Zoran Maki, lakini Juma Mgunda, Seleman Matola, na sasa hivi ni tunaye kocha sasa Pablo Franco Martinez.
hawa wote hawakumpa nafasi. Hawa wote hawakumpa nafasi.
Walimpa.
Na alivyocheza hawakumrudisha akawa regular kwenye kikosi. Amekuja mtu kama nani, defender Ouattara, akupata nafasi paka ameondoka. Mbona Ouattara hakusema kama hakupewa hiyo nafasi, kwamba hawakusema watu wote, manake yeye peke yake ndo anaamini amepangiwa. Na ukirudi katika hoja ya msingi kwamba kama makocha wote watatu wanaona alikuwa hawezi, yani hawa viongozi wataka kuniambia walikuwa wanawapangia wale makocha wote watatu vikosi?
Hapana.
Mimi unajua sitaki kusema kwa Nigeria wote, lakini nafikiri huwa kuna hiyo tabia ya ulalamishi. Lakini mimi ninachokijua kama unakumbuka, Simba hatujawahi kusikia malalamiko ya watu kupangiwa kikosi, na unauona uongozi wa Simba attachment yake na timu, nafikiri kwenye mambo mengi tu ya msingi. Ni mara chache au huwezi kuona kabisa kiongozi wa Simba anafanya mazoezi na timu au kamaona anakimbia kimbia pale na kikosi sio na nini, kwa sababu kuna ile misingi ambayo wamejiwekea. Lakini Okwa ana haki ya kuzungumza anachokitaka, ana haki ya kuzungumza, kutoa machungu yake, si ndio? Kama yale alikuwa anaona ndio anatoa machungu yake. Mimi nafikiri kwa Simba wampuuze, waendelee na mambo mengine ya msingi. Simba wana mambo mengi sana ya kufanya, kwa sababu haya mambo tungeweza kuyasikia kule kina Miquissone kina, lakini hata walioachwa, Mkude alikuwa hachezi, alikuwa na yeye anapangiwa kikosi. Kina Nyoni walikuwa wanaingia, ile regular starter ilikuwa haipo. Na umeona hawa makocha wengi waliokuja Simba wamekuwa na mabadiliko. Kuna kocha fulani alikuwa anamwamini huyu, kuna kocha fulani alikuwa anamwamini huyu. Na kwa makocha hiyo ni jambo la kawaida, na kuna kocha ambaye akiondoka kuna wachezaji hawapati nafasi ya kucheza tena. Wale ambao walikuwa hawapati nafasi, kocha mwingine anakuja anamwamini yule ambaye alikuwa hachezi kabisa. Hii inatokea kwenye mpira na ni jambo la kawaida sana. Na anapokuja kocha, kazi yako inakuwa kumuonyesha unahitaji ile nafasi na unaweza ukacheza. Mfano, niwaulize, alivyoenda Ihefu alikuwa na nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza?
Hapana, alikuwa anaingia na kutoka.
Aingia na kutoka. Kwa hiyo maana yake na kocha wa Ihefu na yeye anapangiwa. Mimi nafikiri atuache bana, yeye aende akafanye mambo yake, atuache Tanzania tuendelee na mambo yetu. Huko Nigeria alikuwa captain kama alivyosema, mimi ni kati ya watu nilikuwa namkubali kama mchezaji, lakini mambo yanatokeaga bahati mbaya, amekuja hayakuwa mambo mazuri. Mimi nafikiri anaweza kaendelea na maisha yake vizuri.
Inaonekana hivi vilabu vikubwa viwili vina viongozi wake huwa wanazidiwa mpaka kwenda kwenye maeneo ya ufundi kama unavyozungumza. Tuliona Faisal juzi tu hapa, naye pia alinyoshia mkono kwenye management. Leo Okwa inaonekana kama kuna mambo kwenye hivi viongozi wao.
Faisal alisema kupangwa
Hasio kupanga, alikuwa ana complain kuhusu viongozi the way ambavyo wanamtreat.
kwa sababu hiyo ni management. Hapo unaweza ukazungumza, hata wao angesema bana, viongozi walikuwa wananinyima ubwabwa mfano, si ndio? Hapo tungeweza kuelewa, lakini sio kwenye mambo ya technical. Faisal alikuwa anazungumzia kuhusiana na haki zake na treatment kutoka kwa viongozi ambao mchezaji na viongozi wana meet somewhere kwa ajili ya hiyo treatment, malipo yake, mikataba yake, labda ruhusa zake na kadhalika, wanakutana pale, anaweza akawalalamikia. Lakini kiongozi kwenda kukutana na mchezaji kwenye technical, haya mambo sisi tulishavuka. Mimi sijasikia timu nyingi zikifanya hivyo.
Hapa Yanga hapa katikati ilisemekana kwamba kocha anaingiliwa maamuzi yake, kuna wachezaji pendwa, inabidi viongozi wanaingia moja kwa moja kupush wawepo sehemu ya kikosi hata kama Nabi alikuwa hataki. Hilo kulisikia hapa katikati?
Mimi hilo sikulisikia. Nililolisikia wakati fulani ilikuwa ni wachezaji kuomba ruhusa. Kuna baadhi ya wachezaji kama mnakumbuka kipindi kile Ntibazonkiza bado akiwa yupo Yanga, kwamba alikuwa haombi ruhusa kwa sababu ana urafiki na baadhi ya viongozi na kadhalika hivyo, ambao na hilo na yetu tulilikemea. Chawa wakaja juu tukawakong'ota, wakatulia, tukazungumza na baadaye ikawa limerekebika. Lakini ya mambo kama kuna wachezaji wanakuwa pushed sijui ndani ya Yanga ili wacheze, kiukweli mimi sijawahi kusikia. Lakini mimi bado siamini kama hiyo bado ipo, kwa sababu hata ukiangalia Yanga unaona wachezaji walikuwa mfano akitoka Mayele atacheza Mzize, sasa hivi atacheza nani, Musonda. So hata mtu anapoingia na substitutions zinapofanywa unaona kabisa hii ni akili ya kocha na sio akili ya kiongozi.
Kwa hiyo hata amekuja Robertinho tumeona kabisa, lakini before makocha aliyokuwa kabla Robertinho, Mgunda wakati boli inatembea ile, unataka kuniambia ni boli ya Mgunda yote inatembea ilikuwa anapangiwa kikosi kwa mchezaji mmoja tu Okwa? Nafikiri tabia ya ulalamishi anayo. Kwa hiyo Okwa la sio mjadala wa kufanya leo turudi nyuma tulipotoka, lakini sisi miaka 10 nyuma huko ulikuwa mjadala mkubwa, kwa sababu kulikuwa kuna yale walikuwa wanaita si nini of Yanga, Friends of Simba, si ndio? Kulikuwa kuna wale watu at least, na kama unakumbuka kipindi kile mfumo ulikuwa hivi, anaweza akawezekana mzuri akasajili mchezaji wako, wewe ukasajili mchezaji wako. Kwa kila mtu yule mchezaji aliyemsajili anataka acheze. Lakini hayo mambo kwenye hizo clubs sasa hivi zimeshaisha na usikii tena mtu bana, mimi nilisajiliwa na fulani au mimi nimemsajili mchezaji fulani hajacheza. Mimi naona klabu zetu zimepiga hatua, kuna hayo mambo yalishafutika, na kama kuna vichembe chembe kupitia ujumbe ambao ameusema Okwa, basi waufanyie kazi. Lakini mimi bado naamini kwamba tulishavuka huko tukatoka na hakuna hayo mambo.
Rafiki yako Kibu Denis yuko Dubai sasa hivi. Ameenda kupumzika. Tayari amesaini miaka 2 ndani ya Simba kwa story ambazo tunazo. Wewe umecheka.
Amenifurahisha. Amenifurahisha. Unajua kwa nini kanifurahisha? Pole kwa sababu kabla hujauliza. Amenifurahisha kwa sababu mimi unajua baada ya kuwa nimepata msiba kidogo nikawa nakimbia kimbia mitandao ya kijamii. Sasa nimeanza kurudi tena. Kwa hiyo sikuwa nimeona kama mwanangu Kibu ama ameenda kujirusha. Unajua mchezaji ndio inatakiwa hivyo.
Kwenda kurefresh.
Wakati fulani unahitaji, unajua kazi ya wachezaji ni ngumu jamani. Hawana muda wa kupumzika, unamaliza mashindano haya labda kama unatoka kwenye klabu unaitwa timu ya taifa. Ukitoka timu ya taifa umesha klabu. Kwa hiyo wanachoka sana na kuishi maisha ya kambini siku zote. Unapokwenda kurefresh, kwanza moja unapumzika. Lakini cha pili kwenye mind yako unapata ule umuhimu wa kwamba kumbe mimi nikicheza kwa juhudi zaidi nikapata fedha zaidi. This time nilikuwa Dubai, next time tenda zangu Malibu, next time tenda zangu sijui wapi kule Greece, kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inakufanya utakaporudi kwenye kucheza utaongeza juhudi sana kuhakikisha unapata kile ambacho kitakufanya wewe moyo wako uwe satisfied. Kwa hiyo kwanza kitendo cha uamuzi tu wa kwenda kutembea Dubai kwa Kibu, mimi nimpongeze. Ni jambo zuri sana ambalo linaonyesha kwamba he is a professional player.
Tuageukie majirani Young Africa.